Fitness. Tuko hapa katika ukumbi wa Manyara CCM hapa, tumekuja kuangalia fighting zilizoandaliwa na kwa ajili ya sherehe za mwaka mpya ambazo zinafanyika hapa katika ukumbi wa Manyara. Hapa niko na mmoja wa viongozi wa kamishne ya mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambaye ndiye alikuwa akisimamia pambano zima lililofanyika usiku huu hapa Manyara. Kusema kweli, fighting zimechezwa nyingi sana hivi kadha na kadhalika, lakini kulikuwa na fight mojawapo imeleta vurugu kiasi cha kwamba imehatarisha amani na usalama wa viongozi wenyewe. Umeona bana, wa kamishne, refali alikuwa akichezesha pambano nini na kadhalika. Hapa tunamsikiliza kiongozi aweze kutueleza namna gani ilikuwaje, hali kadhalika na hatua gani wanategemea kuzichukua wao kama viongozi wa kamishni. Vipi hali kaka?
Msafi, mambo vipi?
Pole na majukumu.
Acha poa, mambo vipi?
Ya vipi kuhusiana na ili swala, ilikuwaje mpaka watu wanafanya vurugu, hali ya kuwa viongozi mpo mkisimamia na kuendesha mchezo kisheria?
Kimsingi sio vurugu. Hii imetokea mistake ndogo ndogo katika ngumi na hivi vitu vya kawaida. Tunaona hata katika mapambano makubwa mambo kama haya yanatokea, lakini baadaye watu wanakaa sawa, mambo yanaendelea kama unavyoona. Baada ya purukushani kutokea, watu wakakaa sawa, game ya mwisho imechezwa na watu imeondoka kwa amani. Kwa hiyo si vurugu. Huu ni mchezo wa ngumi na ni mihemko ya kawaida kawaida, lakini ngumi zimekwenda vizuri sana.
Kwa sababu kwa tunaona ni vurugu, bondia ameruka, ametoka ulingoni, ameruka paka kwenye meza ya majaji. Ushaona maana swala kama lile inakuwa sio fair. Swala kama lile inakuwa yani ni nje na utaratibu wa mchezo wa ngumi ulivyo. Mchezo wa ngumi ni mchezo kwa ajili ya amani, upendo na furaha, au sio bana, ili kuendeleza vipaji mbalimbali vya wanamichezo. Lakini kitendo cha bondia kuruka kutoka ulingoni mpaka kwenye meza, umeona, kwenye meza ya majaji, pambano likasimama, ushaona bana, wakajaa kiasi cha kwamba usalama unakuwa sio mzuri. Hali kama ile, mimi kwa mtazamo wangu nilivyoona sio jambo dogo, ni jambo kusema kweli ambalo ni kubwa, lakini nilikuwa naomba uniambie wewe kama kiongozi wa kamishni, swala kama ile utaichukulia hatua gani ili kukomesha hali kama ile, kwa sababu mchezo wa ngumi sio uhuni bana. Ngumi ni kazi inaendesha maisha ya watu. Umeona, uhuni ni kitu kingine kabisa ma. Lakini mkileta uhuni kwenye ngumi, sisi tunashindwa kufanya kazi ya ngumi. Ushaona ma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji wewe kama hali kama ile unaizungumziaje na mnategemea kuchukua hatua gani kwa watu waliofanya vitendo vya kiovu namna ile?
Kimsingi kama kamisheni haiwezi kumlea mtu yote ambaye amekiuka taratibu na kanuni zetu za ngumi. Jambo kama hili lishawahi kutokea miaka 3 ya nyuma. Bondia Idi Bonge alifanya jambo kama hili, lakini Idi Bonge aliitwa kwenye kikao cha kamati ya maadili na akasomewa hukumu yake, na hata huyu bondia alofanya hapa kuna kamati za maadili. Kwa hiyo jambo lake litachukua, tulipeleka kwenye kamati ya maadili, vikao vitachukua na hatua stahiki itachukua kwa ajili ya maslahi ya ngumi zetu. Hatuwezi kumfumbia macho mtu yoyote yule.
Asante sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni nani?
Charles Mashali champion wa Simba.
Charles Mashali ni mmoja wapo wa mabondia katika mchezo wa ngumi za kulipwa hapa, ambaye vile vile alikuwa katika club kutoka katika gym ya upinzani ambayo imecheza fight hapa, ambayo imeleta utata kiasi cha kwamba kuleta fujo na vurugu zilizojitokeza namna hii. Lakini hali kadhalika huyu ni mmoja wapo wa mabondia ambaye ni mdogo wake na bondia maarufu sana aliyefariki ambaye ni marehemu Thomas Mashali, ambaye huyu ni mdogo wake wa kiume ambaye vile vile naye yupo katika program nzima ya ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Mambo vipi?
Mambo fresh kiongozi.
Inakuwaje?
Safi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje bwana mmeleta vurugu bana? Watu ngumi zinachezwa hapa alafu mnaleta vurugu kwa majaji na viongozi. Nini maana yake?
Kiongozi, hilo swala linatokea, ndio maana hata kiongozi wangu mjumbe wa baraza la ngumi aliongea hivi vitu vinatokea kwenye michezo yoyote, hata kwenye mpira unakuta, ndio maana Simba wanang'oa viti, wapenzi wanaofanya vurugu ni wapenzi, lakini shutuma inakuja kwa wote, kwa uongozi mzima. Simba wote tunakuwa Simba ni wote, angalau walifanya kitu mtu fulani. Kwa hiyo swala kama hili mimi sijalipendelezea kutokana na bondia wangu. Mimi ndio kocha wa Tandale Boxing Club, Thomas Mashali Gym inajulikana kote. Ni kocha mdogo ambaye ninaanza nachipukia, na yule ni bondia wangu mimi Rajabu Ibrahimu Roja Mjeshi, ambaye Aliyetenda kitu hicho ambacho si kisheria katika mchezo wa ngumi. Sema mimi silikubali swala hilo, tazidi kukaa naye chini. Yaani baada ya chama cha ngumi kukaa kamisheni wakamjadili kamati ya maadili, na mimi nitakaa naye tuzidi kumrekebisha bondia wetu kwa kitu alichokifanya, kwa sababu ndo mara kwanza anaanza, sio bondia mzoefu kama kina Kalama Nyawila na nani wengine unaowajua wewe, yaani ndo kwanza anaanza underground. Kwa hiyo inabidi nitakaa naye chini tumwelekeze mchezo wa boxing unakuwaje, akae ajue boxing inakuwaje. Siku zingine na imani ataendelea na vitu kama hivi, kutokana ni bado mgeni kwa ngumi, hajaelewa.
Okay, sawa. Kwa hiyo mnakubaliana kabisa na hiki kitendo kilichofanyika leo ni kosa, au sio maana?
Alafu sio sahihi, sio sahihi, nakubaliana nalo.
Na sio sahihi. Asante sana.
Nashukuru.
Nategemea next time basi mtaonyesha mchezo mzuri wenye amani na upendo, kwa sababu sisi tunataka kuendeleza vipaji vya mchezo wa ngumi. Umesikia maana?
Sasa
Ngumi ni kazi, inaendesha maisha ya watu, au sio maana?
maisha ya watu kitu kingine tofauti.
Uhuni kitu kingine kabisa maana, au sio? Kazi kazi.
Sasa kazi kazi.
Na kuaminia kocha.
Nashukuru sana.
Bana, UKC TV tuko pamoja.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.